Kuna neno Bwana ameweka ndani ya moyo wangu, na ni vizuri tukaweze kulisoma kwa pamoja na tuone vile Mungu atakavyotubariki. Bwana Yesu atukuzwe. Neno hili ni kuhusu mambo ya imani, na from last week tumekuwa tukizungumza kuhusu imani, na pia leo naona bado Mungu anataka tukaweze kuongea kuhusu imani, na kichwa cha ujumbe wa neno la leo ni je, imani yako inafanya kazi? Bwana Yesu atukuzwe. Ni kweli sisi tunaamini kwamba Mungu yuko, ni kweli tumeokoka, tunakuja kanisani, ni kweli tunabeba Biblia, lakini je, hiyo imani uko nayo huwa inatenda kazi katika maisha yako? Ama wewe ni Mkristo tu umeokoka, lakini imani yako ndani ya Mungu haitendi kazi? Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo tunataka kujifundisha kuhusu hiyo na jinsi tutakavyofanya ili imani zetu zikaweze kutenda kazi na Mungu akaweze kutubariki. Bwana Yesu atukuzwe. Wacha tuanze katika kitabu cha James ama kitabu cha James ama Yakobo chapter 2 and verse 14. Maandiko yanasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Bwana Yesu atukuzwe. Ni kweli wewe unaamini Mungu yuko, ni kweli unajua kusoma Biblia, hata kwa praise and worship unaimba vizuri, unarauka unakuja kanisani mapema, hiyo yote bado ni imani. Lakini je, inakufanyia kazi katika maisha yako? Kuna mahitaji uko nayo, kuna mambo unatakana Mungu akakutendee. Je, huwa yanafanyika? Ndiposa kichwa cha ujumbe, je, imani yako inafanya kazi? Bwana Yesu atukuzwe. Hapa maandiko yanasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Kwa hivyo ile imani kitambo ikamilike ni lazima ikuwe na matendo. Bwana Yesu atukuzwe. Yaani kile kitu unachoamini ni lazima kiweze kutendeka, ndiposa hiyo imani itakuwa imekamilika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu watu wengi hufikiri imani kuu ndiyo ishara ya kwanza ya ukomavu wa kiroho, lakini ninaamini kipimo cha kweli kabisa cha ukomavu wa kiroho ni kutembea katika upendo. Imani hutenda kazi kupitia upendo. Unapokuwa na upendo, ndipo imani yako itakapoenda kutenda kazi. Kile unachoamini, kile unachotaka Mungu akakutendee, inaanzia kwa upande wa upendo. Hapo ndipo imani yako itaanza kutenda kazi, maana ile upendo itakusukuma ukaanza kufanya ile matendo na kusudi imani yako ikaweze kukamilika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu imani inafanya kazi kwa kutambua mamlaka iliyoko katika jina la Yesu. Kitu cha pili, imani yako itafanya kazi unapotambua yale mamlaka iliyoko katika jina la Yesu, kwa sababu sisi tunamwamini Mungu na Mungu ako ndani yetu, na sisi tukikaa ndani ya Yesu na Yesu akikaa ndani yetu, na tukiamini zile nguvu, ile mamlaka Yesu amebeba, ndipo ile imani tunayoamini kwa jambo fulani itaanza kufanya kazi. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe kama naongea na haunielewi, wacha nikakutolea mfano mwingine katika Biblia, katika kitabu cha Luka 7, tuanzie pale mstari wa kwanza. Luke chapter 1, Luke chapter 7 kuanzia mstari wa kwanza pale. Luka Mtakatifu mlango wa 7 kuanzia aya ya kwanza. Biblia inasema alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje kumponya mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake yule akida, alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alimstajabia, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata, akasema, nawaambia, hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani, wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni mfano wa jamaa mmoja akida, ni jemedari wa jeshi, ni kama komanda. Sasa alikuwa na one of the staff ama wanajeshi wengine ambapo akiwasimamia, walikuwa mmoja alikuwa ni mgonjwa, na aliposikia Yesu ametoka huko amekuja Kapernaumu, akasema nitachukua chance kwa sababu nimesikia habari za huyu Yesu anaponya, nimesikia habari za huyu Yesu anafufua, nimesikia habari za huyu Yesu ya kwamba anafanya mambo ya ajabu. Ninajua nitakapomwona nikimwambia jambo, ninajua mambo yatabadilika. Na nilikuwa nilipomwendea Yesu, kwanza alituma one of his servants, akaenda kumwambia, mwambie Yesu kuna mtu ako mgonjwa kule anataka atibiwe. Ndio sasa Yesu akataka kumbuka na anaenda akamwambia, hapana, wewe sema neno tu, kwa sababu hata ustahili kuingia katika nyumba yangu. Bwana Yesu atukuzwe. Ndiposa huyu jamaa aliamini, alimwamini Yesu na akaamini kwamba Yesu akisema jambo lolote, maisha ya yule bwana itabadilika.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa. Hata usiku wa leo utakapoenda kumwamini Yesu, ile imani uliyobeba ndani yako itaenda kutenda kazi. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu huyu bwana kuna kitu kimoja tu alifanya ambapo si cha kawaida. Sisi tunakuja kanisani kila siku, lakini kuna jambo moja huwa tunakuja kanisani katika njia ya uzoefu. Tumezoea Mungu, tumemzoea Mungu kiasi ya kwamba hata huwa hatuoni kile kitu Mungu amebeba. Bwana Yesu atukuzwe. Ndiposa unakuta unakuja kanisani kila wakati, hata ukiomba Mungu akupe jambo fulani, unakuta hata aliendani. Ni kwa sababu gani? Maana kitu cha kwanza umemzoea Mungu, kitu cha pili hauoni ile nguvu ama ile mamlaka iko katika Bwana. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya. So huyu bwana aliposikia habari za Yesu na alipomwona Yesu akasema, hata ustahili kuja katika dari yangu. Hii ni kusema nini? Ni kusema kwamba huyu mtu, huyu Yesu ni mtu mkubwa sana, hastahili kuingia katika nyumba ya huyu mtu, kwa sababu aliangalia yeye jinsi alivyo, unyonge wake, udhaifu wake, hafai, alijishusha. Bwana Yesu atukuzwe. Sisi mara nyingi tunapitwa na baraka zetu tukiwa kanisani, maana hatujui kujishusha, hatujui kunyenyekea, hatujui kujiweka chini tuwe bure. Bwana Yesu apewe sifa. So huyu aligundua mamlaka iliyoko katika Yesu, na alipogundua ile mamlaka, ndipo sasa akamwambia Yesu, wewe sema neno tu, kwa sababu hata mimi mwenyewe ni komanda, ni huwa nina komanda hao watu wangu, nikwambia njoni njoni, nikwambia twendeni hivi, wanaenda. I always command them. Kwa hivyo sasa wewe ni mkubwa, wewe ni Mungu, kwa hivyo chochote utakachosema ninaamini. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
So huyu bwana Yesu akastajabika, akaona sijakutana na mtu wa aina hii. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha usiku wa leo iwe wewe ni mmoja wao, Mungu akustajabie. Inua imani yako jioni ya leo, ili kwa yale mambo unataka Mungu akakutendee, ile imani uliyobeba umekuja naye kanisani jioni hii izae matunda. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe alishangaa akasema, sijaona mtu mwenye imani kiasi hichi. Yaani anaamini tu nikisema jambo nikiwa hapa, hata mtu ako mgonjwa hospitali Moi pale anapona. Bwana Yesu apewe sifa. So huyu akida alibeba imani na akatambua nguvu iliyoko ndani ya Kristo. Haleluya. Sisi tunafeli kwa sababu hatujatambua nguvu na uweza ndani ya jina la Yesu. Hatujatambua hizi nguvu ziko katika jina la Yesu. Ndiposa tunakuja kanisani kama kawaida na unatoka kama kawaida, hausikii kubarikiwa, hausikii kama kuna kitu kimefanyika katika maisha yako. Tunaomba lakini bado unaona hakuna. Bwana Yesu atukuzwe. Ni kwa sababu bado hujagundua nguvu iliyoko katika jina la Yesu. Hujagundua ile nguvu Mungu ako nayo. Hujagundua yale mamlaka Yesu amekupatia yako ndani yako. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. So huyu akida kwa sababu ni komanda Na akaona kama mimi ni komanda, niko duniani na ninapatia watu command, nenda rudi, nenda rudi, fanya hivi, na wanafanya. Na kuna huyu Yesu ambaye amekuja, alimkumbatia, alikubaliana na yeye, akakubaliana na mambo ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo unakuta Biblia inatuambia, Yesu anasema kaa ndani yangu na mimi nikae ndani yako. Ndiposa chochote utakachokiomba Mungu anaenda kukutendea. Inakuwa ni rahisi kupata miujiza wako, inakuwa ni rahisi ile imani umebeba kwa ajili ya jambo fulani linafanyika. Pengine uko mgonjwa, umebeba imani kwamba jioni ya leo nitaenda kupona, nikiomba nitapona. Lakini ni hadi utambue mamlaka iliyoko katika jina la Yesu, ya kwamba kwa jina la Yesu nikienda nikiomba jioni ya leo Mungu atanisaidia. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
So huyu bwana alimwambia Yesu, wewe sema neno tu na mimi naamini yule mgonjwa atapona. Yesu akastaajabika, akasema vile umesema, acha imani yako ifanye ikusaidie. Na ni kweli saa hiyo hiyo yule mfanyikazi akapona. Hii inatuonyesha nini? Ya kwamba lile tatizo la yule mgonjwa lilisikia mamlaka ya Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu vita vyetu sisi si vita vya damu na nyama, vita vyetu ni vita vya ulimwengu wa rohoni na mapepo wachafu. Kwa hivyo, kwa mamlaka, kwa jina la Yesu na kwa nguvu iliyo katika jina la Yesu, alipotamka ule ugonjwa ulisikia na ukatii. Na ulitii kwa sababu gani? Maanake huyu aliambatanisha imani yake na kusikia neno la Mungu, ndiposa ikafanya kazi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa sababu tunaambiwa tatizo letu sisi siku hizi hatujui kuembrace ile mamlaka iliyo katika jina la Yesu. Ndiposa unakuta mambo yetu sisi hayafanyi kazi. Ndiposa unakuta mtu anakuja kanisani leo anaanza kususia, akiambiwa aje maombi hawezi kuja kwa sababu hajatambua mamlaka na nguvu iliyoko katika jina la Yesu. Lakini once ukishaanza kutambua hivyo, utasikia tu kuja kanisani, utasikia msukumo, utasikia tu hata unaenjoy church. Bwana Yesu apewe sifa. Hata chochote ukiambiwa kama ni kitu cha kufanya kanisani, uko tayari, kwa sababu unajua uko na Mungu ambaye anaweza mambo yote. Yaani you are not worried. Imani yako iko strong. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini akida alisema sema neno moja tu? Tatizo si imani aliyokuwa nayo, tatizo ni kilichomsukuma kusema vile. Ukijua kilichomsukuma kusema lile neno, sema neno moja tu, basi imani yako itatoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Ni nini ilimfanya mpaka ile akida akasema wewe sema neno moja tu, yaani sema lolote chochote tu, najua kitafanyika? Ni nini ilimsukuma? Ni msukumo gani ulioko katika moyo wake ukamfanya aamini kwamba Yesu akisema jambo litafanyika? Na wewe jioni ya leo umekuja kanisani, ndio kuna kitu kimekusukuma ukatoka nyumbani ukaja kanisani. Wacha kitu hicho kikusaidie jioni ya leo ukaanze kupokea muujiza wako. Bwana Yesu atukuzwe. Wacha hiyo imani, wacha huo msukumo, ukubaliane na neno la Mungu jioni ya leo ukaanze kupokea baraka zako. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu kilichomsukuma yule akida kusema kwamba akwambia Yesu sema neno moja tu, hicho ndicho kilifanya mpaka ile imani ikakua, kwa sababu ile imani ikaambatana na matendo, ndiposa yule jamaa kule akapokea uponyaji. Imani si kusikia tu, bali ni kuamini. Wengi kusikia tunasikia, lakini hatuamini. Hiyo ndio shida tuko nayo. Kila siku neno la Mungu linafundishwa, kila siku tunaambiwa, kusikia tunasikia, lakini hatua, kuchukua hatua ya kuamini, hapo ndio inakuwa kazi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tumeacha hizi five senses zetu za mwili zinaongea sana kuliko lile neno la Mungu ndani ya mioyo yetu. Na ukitaka imani yako ikaweze kufanya kazi, ni lazima ukubali neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako, ndiposa huu mwili hautaongea sana, hauta contradict na kile kitu Mungu anasema. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa sababu tunaambiwa sisi tunaishi kwa imani.
Sisi tulio wa Kristo tumempokea Yesu kupitia imani. Na imani hii ni nini? Ni kwamba tuko na uhakika, tunatarajia ya kwamba hii mambo inafanyika na itafanyika.
Yes.
Hiyo ndio imani. So kile kitu kinatakiwa tuwe tuko nacho na tuamini kuanzia leo na tushikilie, ni kwamba kile kitu Mungu amesema lazima atafanya. Haijalishi kuje mvua, kuje jua, haijalishi kuje mateso, kuje raha, lazima atatenda. Hiyo ndio inataka tushikilie imani kama hiyo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna mhubiri mwingine ambaye anasema sisi tuwe Wakristo wale wenda wazimu, yaani usikuwe Mkristo wa kawaida, kuwa Mkristo extra mpaka watu wakuone kana kwamba you are not normal. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yaani zama ndani ya neno la Mungu mpaka watu wakuone, hai, lakini huyu ndugu hapa ameenda extra mile. Na hivyo ndio inatakikana Kikristo.
Amen.
Zama katika neno la Mungu. Kama ni maombi, amka, piga prayers. Kanisani kuja, shughulika na mambo ya Mungu, fanya kulingana na vile Mungu anataka. Ndiposa imani yako itazidi kuinuka. Utaanza kumwamini Mungu zaidi. Kwa sababu Biblia inasema mkaribie Mungu naye Mungu atakukaribia wewe. Bwana Yesu atukuzwe. Hapo ndipo unakuta imani yako inajengeka. Unaanza kumwamini Mungu. Unaanza kujua kwamba Mungu atatenda. Unaanza kujua kwamba huyu Mungu hashindwi na lolote. Unaweza kuwa na ushuhuda kwamba huyu Mungu anaweza. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hivyo tumeambiwa imani si kusikia tu, bali ni kuamini. Wengi tunasikia, kusikia tunasikia, lakini hatuamini. Ile hakika ya mambo yatarajiwayo huwa haikamiliki pamoja na kusikia neno. Ile hakika ya kwamba hii jambo litatendeka ni lazima ikamilike na kusikia ile neno. Sikia neno la Mungu na vile amekuahidi ndiposa litimie. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unashikilia kile kitu Mungu amesema. Usidoubt. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akisema amekubariki, shikilia hapo ya kwamba ni mbarikiwa. Usianze kuona, usianze kujiangalia, uanze kusema nimetoka familia hii, familia yetu. Unaanza kuangalia background sasa, babu ya babu yako, babu babu, unaanza kuangalia huko nyuma. No, kwa sababu Mungu amesema umebarikiwa, shikilia hapo, kwa sababu sisi tunaishi kwa imani na tunabarikiwa kupitia imani. Baraka za rohoni zinakuja kupitia imani. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ushaijua kile kitu unachokijenga katika spiritual world, hicho ndicho huwa kinatokea. Yale mambo unayojijengea katika ulimwengu wa rohoni, hayo ndio huwa yanakutokea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, kuna uungu ndani yetu, kama vile Mungu aliposema wacha na iwe, akoti akiumba, alisema katika ulimwengu wa rohoni na ikatokea physically. Kwa hivyo hata wewe mwenyewe kile kitu unachojiumbia katika ulimwengu wa rohoni, haijalishi ni kizuri ama kibaya, vile unavyokiumba ndivyo kitakavyokuja. Nikupatie mfano, ukianza kusema ama kukiri kwamba mimi sitaweza, haiwezekani, hili jambo ni gumu, sitatoboa, ni kweli hautatoboa, kwa sababu in the spirit tayari ushajiwekea limit ya kwamba haitawezekana. Hujampa Mungu nafasi. Wakati Yesu anasema yote yanawezekana kwa yule aaminiaye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo imani yako jioni ya leo, hebu jiulize, je, imani unayobeba inafanya kazi katika maisha yako kama ya huyu akida? Huyu akida aliamini na akabebea imani mtumishi wake na mtumishi wake akapona. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu alitambua mamlaka iliyoko katika jina la Yesu. Alitambua mamlaka yale kwamba Yesu akisema kitu kitatendeka. Bwana Yesu atukuzwe. Alijua ya kwamba hii ni mbingu imeshuka, imekuja duniani na imekuja kunivisit. Kwa hivyo nina uhakika ya kwamba nikisema jambo litatendeka. Ndio unaona Biblia huwa inatutia moyo katika kitabu cha Hebrews chapter 4 and verse 16. Watu tunaambiwa wakati tunapokuja, tunapokikaribia kiti cha neema ya Mungu, tukuje kwa ujasiri. Wakati unapokuja hapa kanisani, unapoingia ile mlango pale, umekuja mbele za Mungu. Sijui kama wakati unapoingia kwenye mlango ni nini huwa unaona huko? Wakati unapokanyaga mlango wa kanisa, ni nini huwa unaona? Do you feel the presence of God? Je, kuna tofauti huwa unaona ukiwa pale nje na ukiingia kwa mlango wa kanisa? Bwana Yesu atukuzwe. Nataka uanze kufunguka akili, uanze kufunguka macho yako ya kiroho.
Ujue kwamba kile kitu Biblia inasema huwa ni kweli. Wakati Mungu anatuambia tutakapokuja katika kiti chake cha neema, wakati tunapokaribia kiti chake cha neema, tukaribie tukiwa na ujasiri. Ujasiri ni kwamba tunakuja with confidence ya kwamba hata zile vitu zimetushinda huku nje, hapa hazitashindikana. Ya kwamba nitakapomface Mungu kama huyo akija, ya kwamba mambo itawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ndiposa unakuta hiyo Hebrews iliandikwa. Tutakapokuja katika kiti cha neema ya Mungu, tukuje tukiwa na confidence. Sijui wakati unapotoka nyumbani ukija kanisani, ulikuwa unawaza nini? Na wakati ulipofika katika kanisa, did you see any difference? Je, kuna kitu kinaendelea ndani yako? Je, kuna jambo Mungu anabadilisha ndani yako? Je, tamanio la moyo wako litajibiwa usiku wa leo? Hayo ndio mambo nataka uko nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kutoka nyumbani wakati unakuja kanisani, jua tu hapa nyumbani ni kitu fulani sina, but najua nikienda kwa Mungu atanipea. Bwana Yesu atukuzwe. Najua tu nikikuja hapa kanisani, nikipiga magoti nikimwambia Mungu atasikia. Kwa sababu gani? Kitu cha kwanza Mungu anasema yeye si kiziwi. Najua niko na imani ya kwamba Mungu si kiziwi, ya kwamba kile nitasema atasikia, atanifanyia. Bwana Yesu atukuzwe. Je, imani yako inafanya kazi? Ndani mwetu ni kama kuna moto unaturudia. Hatuamini mambo yatarajiwa sababu kutokujua au kutambua mamlaka ya jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Bila kutambua mamlaka ya jina la Yesu huwezi kuamini kinachotaka kutokea kwako. Ndiposa unakuta watu wengi wameluzi imani. Imani inapotea kwa sababu gani? Maana wewe mwenyewe hata hujui nini kitatokea kwako. Kwa sababu haujatambua mamlaka, haujatambua yule Yesu uliyembeba kwamba ako na uwezo ndani yako. Haujatambua yule Yesu ako ndani yako ya kwamba anaweza kukupeleka viwango vingine. So ita happen aje? Haiwezi. Ni wewe mwenyewe kwanza kujua kwamba huyu Yesu nimebeba si Yesu wa kawaida. Huyu ni mtu aliyemfufua Lazaro aliyekuwa amekufa. Huyu Yesu ni yule aliyetembea juu ya maji. Huyu Yesu ni yule aliyekufa na akafufuka baada ya siku 3. Bwana Yesu atukuzwe. Ndipo unakuta Mungu aliongea na Yeremia, kusoma Yeremia 1 na mlango wa 10 ya kwamba angalia, siku ya leo nimekupa mamlaka. Wakati ulipookoka kuna mamlaka Mungu aliweka ndani yako. Usiku wa leo Mungu akusaidie ukaweze kutambua mamlaka hayo, kwa sababu once utakapotambua mamlaka hayo, imani yako itaanza kutenda kazi katika maisha yako. Kile unachoamini, kile unachotaka kufanya, itaanza kufanya kazi katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona katika kusoma hiyo nani, katika mstari wa 8 tunaona kwamba yeye anatambua kwamba iko mamlaka itendayo kazi kama vile Yesu anaposema, anapotuma watumishi wake. Tukisoma katika kitabu cha Acts 4 and verse 12, Matendo ya Mitume 4:12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Kwa hivyo ni kwa jina la Yesu tu mambo itafanyika. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu akusaidie jioni ya leo ukaweze kutambua ile mamlaka iko katika jina la Yesu. Mungu akusaidie jioni ya leo ukaweze kutambua kwamba huyu Yesu ako ndani yako, anaweza fanya mambo makubwa ya ajabu, hata yale mengine ambayo hata hujaomba. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Tusome Waefeso 1, Ephesians chapter 1 verse 17 to 23. Mungu wa Baba wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora na ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kiume katika ulimwengu Wa rohoni, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona mamlaka ya jina la Yesu jinsi yalivyo. Jioni ya leo Mungu akusaidie ukapata kutambua huyu Yesu unayembeba. Sometimes tunalia, sometimes tunajidhalilisha, tunajiweka chini, ni kwa sababu hatujatambua huyu Mungu, hatujatambua mamlaka ya Yesu ndani ya maisha yetu. Ni jioni ya leo tu Mungu atusaidie tukapate kutambua hayo mamlaka. Ninajua maisha yako, utakapotambua hayo mamlaka, maisha yako hayatakuwa jinsi yalivyo. Magonjwa yanayokusumbua yataenda kutoweka. Hakuna jambo litakalokuwa ngumu mbele zako, hakuna jambo litakaloshindikana mbele zako, kwa sababu uko na Yesu asiyeshindwa na lolote. Uko na Yesu mwenye mamlaka, mwenye uweza, mwenye nguvu. Na maandiko yanasema ako na utajiri wote, kila kitu kimewekwa chini ya miguu yake. So ni wewe ukaweze kutambua na ukaweze kutiisha baraka zako kutoka kwa Bwana. Yesu anasema hiyo imani kidogo uko nayo, kiasi ya chembe haradali, nimeona imani hii itakusaidia jioni ya leo, kwa sababu umeamini ndiposa ukakuja kanisani. Kwa hivyo imani hiyo wacha ikatende kazi jioni ya leo, ukaweze kutambua mamlaka, nguvu na uweza wa jina la Yesu, nguvu zilizoko katika maisha yako ambayo umembeba Yesu. Ninajua utaenda kufanya mambo makuu, mambo ya ajabu. Usijiangalie vile ulivyo, tambua tu uwezo wa Mungu ndani yako, kwa sababu ukianza kujiangalia wewe vile ulivyo, hautatoboa, hautaweza. You are nothing, you can do nothing. Lakini utakapotambua huyu Mungu ndani yako, yeye atakuwezesha. Kama alikukomboa, alikuona ukiwa mwaminifu, ndiposa akakuja katika maisha yako. Kwa hivyo ninaamini hata jioni ya leo utakapoenda kutambua nguvu na uweza wake katika maisha yako, hautakuwa jinsi ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Katika ulimwengu wa rohoni, lile tatizo lilisikia mamlaka ya Yesu, sio tatizo linalowafanya watu wengi wasiamini neno au wazoee neno, walione kitu cha kawaida. Ni kutokutambua mamlaka ya Yesu kwa uzito. Labda nitoe tu mfano wa kidunia. Kwa mfano, kama sasa hivi nikisema nataka kukusaidia, kitu cha kwanza huwa kinakuja katika akili za wanadamu ni ile unaangalia mtu ako na uwezo kiasi gani wa kukusaidia, si ni kweli? Bwana Yesu atukuzwe. Unaangalia huyu mtu vile anasema atasaidia, unaweza kureflect kwanza yeye mwenyewe anakaaje, unaweza kuangalia umuhimu wa maisha yake, unaweza kuangalia uwezo wake, unaweza kuangalia watu walio karibu naye. Rais naye akija hapa saa hii aje aseme ataka kukusaidia, between me na rais, si utakimbilia rais? Kwa sababu unajua huyu ako na nguvu na kuna uwezo na kuna mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo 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 pia basi, nataka usiku wa leo tumwangalie Mungu kwa macho ya rohoni, tumwangalie Bwana kwa upana na kwa urefu, ya kwamba kama rais anaweza kufanya akakubadilishia maisha yako yakawa maisha mengine, si ni Mungu, si ni zaidi ya huyo rais? Kwa hivyo wacha tumwangalie Mungu katika dimension ya macho ya rohoni, ya kwamba huyu Mungu ako na uwezo, ako na nguvu zaidi hata ya huyo rais. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ni sisi tuanze kutambua nguvu ya Mungu ndani yetu, mamlaka ya Yesu ndani ya maisha yako, kubadilisha maisha yako. Bwana Yesu atukuzwe. Kama unaamini ya kwamba hautakuwa wa kawaida, tuamini hiyo mamlaka ambayo itaenda kufanya wewe usiwe wa kawaida. Haleluya. Kama wewe huna kazi, tuamini ile mamlaka ambayo itaenda kufanya wewe upate kazi.
Ambaye ni jina la Yesu. Maana Biblia inasema, tunasoma Acts verse chapter 4 and verse 12, ya kwamba hakuna jina jingine isipokuwa tu la Yesu katika dunia hii ambalo linaweza kubadilisha mambo. Bwana Yesu atukuzwe. Na uzuri sisi tumeokoka na sisi tunaishi kwa imani. Kwa hivyo sasa imani hii ikaweze kutenda kazi jioni ya leo, tukaweze kutambua mamlaka na nguvu na uweza wa Yesu katika maisha yetu. Bwana Yesu atukuzwe. Wacha tuangalie mfano kidogo katika Biblia ya watu ambao waliokuwa na matatizo kama yetu siku ya leo ya kusikia na kuamini mamlaka na nguvu zilizoko katika jina la Yesu. Tusome Marko 9, Mark chapter 9 verse 23 to 25. Marko Mtakatifu mlango wa 9, tuangalie mstari wa 23 hadi 25. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Bwana Yesu atukuzwe. Hapa kuna baba mmoja pia na yeye alikuwa na shida kama zetu za kuamini. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini huyu baba alikuwa mjanja kwa sababu alijijua. Unajua ni vizuri ujitambue weakness yako iko wapi. Utakapotambua mahali weakness yako iko, alafu uende openly kwa Mungu kwa njia ya kusurrender, ya kujiachilia, ya kwamba Bwana, hili jambo siliwezi, nimekuwa niking'ang'ana lakini sitaweza, lakini nisaidie. Bwana Yesu atukuzwe. So huyu baba alikuwa na kijana wake, alikuwa na pepo la kifafa, alikuwa limwangusha, na pia alikuwa ni bubu. Alikuwa ni bubu na kiziwi, is it? Alikuwa hasikii na haongei. So huyu mzee ndio anamjua Yesu, amemsikia, lakini kuamini mambo ya Yesu ndio alikuwa hawezi kuamini. Na kitu kinachosababisha asiamini mambo ya Yesu pengine ni mambo yake tu ya kidunia, kwa sababu mara nyingi hata sisi kuamini kwetu, kutokuamini kwetu ya kwamba Mungu anaweza tenda kazi katika maisha yetu, huwa tumesaidi sana na mambo ya dunia. Ndiposa unakuta neno la Mungu haliingii sana kwako. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa hata huyu mzee pia alikuwa na shida kama hiyo. Pengine hapo kitambo alikuwa anaamini wale wanaitwa aje? Hao watu wa kuvaa makanzu wakati huo Mafarisayo. Huyu mzee pengine alikuwa akiamini Mafarisayo wakati huo. Lakini sasa hapa kumekuja mwana wa Mungu ambaye anatenda miujiza. Na si kwamba ati hakusikia stori za Yesu, amesikia kabisa huko. Lakini kwa sababu amemwona leo na amesikia stori zake, sasa anataka ile imani yake hii ikaweze kutenda kazi, lakini haifanyi. Lakini alipogundua ya kwamba huyu Yesu nasikia anafanya mambo makubwa, lakini sasa hebu acha niamini leo akaweza kutenda kazi. Lakini kwa sababu senses zake ama kuna vitu ama pengine alikuwa na kuna zile cultures zilikuwa zimemshikilia asiweze kuamini jina la Yesu, ya kwamba huyu Yesu ako na mamlaka ya kuweza kufanya mtoto wake apone. Alipojigundua vile na aliposikia habari za Yesu kwamba huyu Yesu ametenda mambo makubwa, hiyo siku ilibidi asurrender. Akaambia Yesu, hapana, mimi nimesikia stori zako, lakini kuna kitu kinanisumbua kwa kuamini tu katika nguvu zangu, hilo kinanishinda. Bwana Yesu atukuzwe. Na alipogundua vile, akaambia Yesu, hebu nisaidie kutoamini kwangu, at least leo niweze kuamini. Na alipo Yesu alipomwambia, basi kama vile umesema, wacha nikafanyie. Na ndipo unakuta mtoto akafanya, akaponywa. Hapo ndio mzee akashikilia Yesu. Hata sisi tuko na hiyo weakness. Majority of us we have that weakness. Huwa hatuamini mamlaka iliyoko katika jina la Yesu. Sijui mpaka tufanyiweje. Nikiangalia pia katika wanafunzi wa Yesu, kuna yule pia one of them alikuwa na Thomas. Yesu amekufa, Yesu aliwaambia nitakufa na nitasulubiwa na nitafufuka. Yesu ndio huyo amefufuka. Bado Tomaso haamini kama Yesu, anambia leta kwanza nishike hii mikono ndio niamini kama kweli ulipigwa misumari. Nataka kuona mahali misumari ilipitia. Bwana Yesu atukuzwe. Pia katika kanisa tuko na watu wa aina hiyo. Yaani hawaamini mpaka waone. Bwana Yesu atukuzwe. Yaani mpaka utendewe ndio uamini kwamba kiko. Lakini maandiko yanasema ana heri mtu yule anayeamini kabla hajaona. Bwana Yesu atukuzwe. So huu ni mfano wa baadhi ya mtu ambaye alikuwa na matatizo ya kuamini Mamlaka iliyoko katika nguvu katika jina la Yesu, ama nguvu ama mamlaka ama nguvu za Yesu Kristo. Wengi tumeokoka, tunamjua Mungu, tunabeba Biblia, tunakuja tunaimba kanisani vizuri, lakini we have to go an extra mile ili kusudi tukaweze kupokea baraka zetu. Ndio sio ukiambiwa tu ni Mkristo tu. Kuna hata watu wako pale mtaani wanakuangalia kila siku, wanaona huyu ameokoka, anatoka asubuhi akienda kanisani. Kuna mtu hajaokoka, lakini anataka kuna kitu kinataka kifanyike kwako, ni kusudi pia na aamini kwamba Mungu yu na kitu hichi ni nini, ile imani yako ikaweze kufanya kazi, ile imani yako uliyobeba ikaanze kufanya kazi, matendo yaonekane kwamba huyu ni mwokovu na anategemea Mungu na vitu tunaviona physically viko hivi na hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu atukuzwe. So tusio kama mzee huyu. Ni Mungu atusaidie jioni ya leo tukaweze kutambua tu mamlaka iliyo katika jina la Yesu. Wacha tusio tukiingia kanisani tunaingia tu kama watu wa kawaida. Tusimchukulie Mungu kama wa kawaida, tusimzoee Mungu, tusimzoee Roho Mtakatifu. Unajua the moment hata nimekuja kugundua, unaona wakati tunapokuwa na urafiki na mtu, wakati kabla mjafanya urafiki huwa mnaogopana. But the moment mmeanza urafiki, mmekuwa urafiki kabisa, kuna vitu vingine unakuta mmezoeana kiasi ya kwamba wengine huruka mpaka wakaanza madharau. Bwana Yesu atukuzwe. Hata boss, ukizoeana na boss kazini, chunga, kwa sababu hiyo pia kuna madhara yake. Inafikia mahali mpaka unaona yule boss kama ni wa kawaida, yaani unamchukulia kama ndugu yako, umesahau kwamba ni mtu amekuandika kazi. Huenda siku nyingine ukatoa kitu kama jokes, ama pengine ukaongea kitu mbaya, ukakuta tayari hapo umeharibu kibarua. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo hata sisi kuna wakati tunafikia ni kama tumemzoea Mungu. Last Sunday nilisema hapa, tukija kanisani nilikuwa na observe nikiwa pale, Roho ananenea anasema, sasa watu tumekuja kanisani kufanya nini? Tumekuja kumwabudu Mungu. Tukiambiwa tuimbe hatuimbi. Tukiambiwa tuombe hatuombi. Sasa nashindwa tumekuja kanisani kufanya nini? Ni kama haujui uko wapi. Bwana Yesu atukuzwe. Ni kama hujui umekuja kufanya nini. Haleluya. Hiyo kitu ndio observe last Sunday na nikaiongea. Nilipokuwa katika hiyo kitu Mungu akanipatia ile neno. Ya kwamba tunalia tu bure, imani zetu hazifanyi kazi kwa sababu gani? Maana hatujatambua ile nguvu, ile uwezo, mamlaka iliyo katika jina la Yesu. Once utakapotambua umekuja kanisani kufanya nini, ukikanyaga tu ile mlango, ukiingia pale, you will feel the atmosphere, the presence of God. Utasikia tu kama kuna uwepo wa Mungu ndani yako. Sisi wengine tukiimba tukibarikiwa, wewe unatoka ukiwa mkavu. Kwa sababu gani? Maana hujagundua uko wapi. Hujagundua umekuja kufanya nini. Bwana Yesu atukuzwe. Ni Mungu atusaidie tukaweze kutambua mamlaka na nguvu na uweza wa Kristo ndani ya maisha yetu. Things will work well. Bwana Yesu atukuzwe. Tukisoma tusome Marko 9. Hiyo tumesoma ya. Imani yetu, imani yenye uhakika ya kutambua nafasi ya mamlaka aliyo nayo Yesu katika kutatua tatizo letu. Kwa hivyo ni lazima tujue ile mamlaka ambayo iko ndani ya Yesu ambayo inaweza tatua matatizo yetu. Kwa sababu Yesu hakuna kitu kilichomshinda. Kama ni wagonjwa aliponya. Bwana Yesu atukuzwe. Kama ni watu wafu alifufua. Sasa ni sisi tutambue ile mamlaka kuna kama hakuna nguvu na uwezo wa kufufua. Kama kuna kitu katika maisha yako kinaonekana kama katika hali ya kufa, unaitisha tu Yesu ile nguvu ya ufufuo na anafufua maisha yako, anafufua zile vitu zinakaa kufa ndani yako. Kama ni magonjwa yanakusumbua, unaitisha nguvu ya uponyaji na Mungu anakuponya. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Tusome Wakolosai 3, Colossians chapter 3 and verse 16. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tukitaka imani yetu ikue juu, tukitaka tuanze kutambua nguvu na uwezo wa Mungu ndani ya maisha yetu, ni neno la Mungu likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Tusijaze maneno ya dunia. Hili inatufanya, inatunyima, inakupunguzia imani yako kwa Mungu, kwa sababu utaweza kumwamini Mungu sana kama utakuwa unapenda dunia sana. Ukijaza mambo ya ulimwenguni sana, si rahisi umpende Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo sasa ni sisi tushikilie neno la Mungu.
Once unaposoma neno la Mungu ulikumbatie, uweke ndani ya moyo wako, utakuwa unajua kweli huyu Mungu anaweza, kwa sababu umekubaliana na neno lake. Kwa hivyo anything that will happen to your life, you just reflect on his word. Na once utakapo reflect on his word, katika neno lake, unaamini katika ile nguvu ndani ya neno la Mungu ya kwamba kwa sababu Mungu amesema kitu fulani mahali fulani, na mimi ndio situation ambayo ninapitia, nina uhakika nitaenda kutoboa. Bwana Yesu atukuzwe. Hivyo ndio imani hutenda kazi katika kuamini neno la Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tumalizie katika kitabu cha Luka 11:28. Luka 11:28. Lakini yeye alisema, afadhali heri walisikia neno la Mungu na kulishika. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini yeye alisema afadhali heri walisikia neno la Mungu na kulishika. Heri wewe ambao unasikia neno la Mungu na kulishika, kwa sababu litakusaidia, litakupeleka viwango vingine, litafanya ile imani yako uko nayo kwa Mungu ikaanze kutenda kazi. Kwa hivyo uko na heri wewe uliyekuja jioni ya leo na ukalisikia neno la Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu wa uzima awabariki sana.